Oye! Njisi safi! Asante sana. Mimi kwa majina kamili naitwa Al-Ustaz Mbwana Ali. Mimi na kamati yangu ya siasa pamoja na halmashauri ya kata tunafanya kazi vizuri. CCM hapa Njisi imetulia, wapinzani wakatafute pa kutokea. Mimi natangaza kama yule shabiki mmoja wa Yanga aliyesema kama Simba watamfunga Yanga waje wakate kichwa na upanga uliokuwa mwekundu wa moto. Na mimi nasema hivi, wapinzani wakija kuchukua hata kiti kimoja ndani ya kata ya Njisi, serikali msiingilie, waje wakate kichwa. Ninaongea ukweli. Ndugu yangu afande wa kata Kachala, naomba hili swala kama litakuwa linakuja kwangu usiingilie, ili tuje tuone kama watapata hata kula moja. Juzi wamenitukana sana pale kwenye mkutano wao, lakini mimi nawashukuru. Mimi siwatukani, mimi nafanya vitendo. Wao waendelee na sera zao za kutukana. CCM oye! Haya ndio mazuri ambayo yanapatikanika kwenye CCM. Mwaisango, wewe endelea kutukana viongozi wa kata, viongozi wa wilaya mpaka taifa. Wewe endelea tu kutukana. Juzi umenitukana sana eti mimi natoka kwenye mawese. Hivi jamani, mawese si mafuta? Hivi kuna mtu ambaye hajakulia mawese? Eti ni mpinzani. Mpinzani mimi ninayemjua ni yule mtoto ambaye amezaliwa mwaka 95. Maana ndio upinzani ndio ulianza. Kama wewe ni mkubwa, ulizaliwa zaidi chini ya 95, wewe sio mpinzani. Mimi ndio nakwambia kabisa, wewe sio mpinzani, ila ulikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ukaamua sasa kuondoka. Lakini leo tunaambiwa Peter Msigwa anarudi, na amerudi na watu wengi sana. Kishajua kule kuna madhaifu, si ndio? Jamani, kutokana na muda sasa, kutokana na muda, Mheshimiwa mbunge, sisi bwana hapa kata ya Njisi tunakushukuru sana kwa kutuletea miradi mingi sana umetuletea hapa. Na uzuri wake, ninachopenda kujisifia sana mimi kama mwenyekiti wa chama, yule dada mtendaji yuko vizuri. Mkurugenzi, mimi nakushukuru sana kwa kuniletea ndani ya kata ya Njisi mtu kama yule pale. Anafanya kazi vizuri na jamii ya Njisi. Hakuna mtu ambaye, yani hakuna ubalozi ambao umekataa kufanya maendeleo popote pale. Miaka hivi ya karibuni kuanzia mwaka jana kushuka chini, tulikuwa tunaambiwa kwenye maendeleo shule ya Kilambo, kwenye maendeleo kituo cha afya cha Njisi, kwenye maendeleo sekondari, kwenye maendeleo shule ya msingi Njisi, na kote wananchi wa kata ya Njisi wamefanya. Hakuna sehemu ambayo wamemwangusha yule dada. Ni kwa sababu yule dada anafanya kazi vizuri na anakisemea Chama cha Mapinduzi vizuri, ndio maana wananchi wa kata ya Njisi wanasikiliza na hawamwangushi kwenye maendeleo. Mkurugenzi, naomba tu nikupe maua yako. Kwa kweli Mheshimiwa mbunge, muda ni mdogo, mambo ni mengi, lakini ngoja tu niishie hapa, ila nakuhakikishia mwaka 2025 kata ya Njisi diwani ni Omari Mwinjuma, mbunge ni Ali Mlagila Jumbe Kinanasi, rais ni Mama Samia. Mbunge wetu wewe unanifahamu mimi vizuri, tunafanya kazi vizuri mimi na wewe, tupo karibu sana mimi na wewe. Kwa hiyo ninaloliongea hili sio kwamba eti najipendekeza kwako, linatoka moja kwa moja moyoni na moyoni mwa halmashauri kuu ya kata ya CCM. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, mimi siwezi kusema maneno mengi, ila tu ni kwamba tunaomba Mungu atusaidie mwaka 2025, yaani kuanzia mwaka huu mwezi wa 10, ila wanachama wa Chama cha Mapinduzi nataka niwanongoneze kidogo, ngoja nitoe hivi. Tukumbuke kujiandikisha. Huwezi ukaenda wewe mwana kitongoji cha Njisi ukasema mimi naenda kumpigia Elias wakati hujajiandikisha, ni zero. Hauendi. Sifa kubwa ya wewe kwenda kupiga kura wa mwenyekiti wa kitongoji ni lazima uende kujiandikisha. Kwa hiyo mimi hapa nitatumia usafiri wangu kupita nyumba hadi nyumba kuhakikisha mwana CCM unaenda kujiandikisha. Nawaomba sana, nawaomba.